Ni bure bila msaada wako, safari imejaa vikwazo vingi, akili yangu imechoshwa na dhambi. Nataka Bwana unipe nguvu. Sema nasi Bwana, sema nasi, mioyo yetu imebondeka, fanya mwili wangu uzaliwe upya. Kaa nami Yesu daima nami.
Tunapomtafuta Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, Mungu ndio kila jambo katika maisha. Wakati wa vita vyako usishindane na mtu yeyote anayekuzidi uwezo wa namna yote, kimwili, kiuchumi na mengine yote, atakushinda tu. Kuna vita nyingine hazistahili kupambana wewe, anastahili Mwenyezi Mungu apambane. Haleluya. Na kuna wakati utapigana vita ambayo mpaka Mungu anakushangaa, hii vita sio ya kwako. Kwa nini usimkabidhi vita ile akapambana nayo yeye? Lakini wewe umeingilia majukumu ya Mwenyezi Mungu. Siku zote unapopitia matatizo na mahangaiko ya dunia hii, usiende wewe kama wewe, hautafika. Haleluya. Jichunguze, na baada ya kujichunguza kwako, nyenyekea na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na kurudi kwake, sirudi tu hivi hivi, ni lazima urudi kwa unyenyekevu, msihi Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kuondoa kila aina uovu wowote ambao moyo wako unashuhudia kabisa umeufanya au unaendelea kufanya, na kumwambia Mwenyezi Mungu, unajisalimisha. Bwana Yesu asifiwe sana, ili uweze kuona matokeo. Nguvu za Mungu hazipungui, ziko pale pale. Nguvu za Mungu haziwezi kupungua, ziko pale pale. Yeye ni mkamilifu na siku zote ataendelea kuwa mkamilifu. Anachotaka mwanadamu awe mnyenyekevu mbele zake. Haleluya. Akubali ya kwamba yupo Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayebariki, yupo Mungu anayeponya. Haleluya. Na katika kuponya kwake kuna uponyaji wa namna nyingi, na wakati wengine hatutaona chembe ya mafanikio tusipokubali kujutia maovu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hapa hawatapona kabisa, milango yao haitafunguka kabisa. Kwa hiyo, kwa sababu uovu wao uko mbele yao daima. Haleluya. Na ndio pale tunapomtafuta Mungu, kwanza chunguza moyo wako vizuri, sababu Mungu akiachilia baraka zake anaziachilia kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Mungu akiachilia uponyaji wake anauachilia kweli kweli. Haleluya. Tamani sana kupata uponyaji wa Mungu na baraka za Mungu ili uione mbingu. Haleluya. Haleluya. Ongeze tena Bwana makofi. Mungu hajawahi kumwacha mtu wa namna yote, ila maovu yetu yanatusababisha na kutufanya tuone kwamba Mungu ametuacha. Haleluya. Na wakati wengine tutasingizia wachawi, lakini kumbe ni uovu utokanao na familia, ni uovu utokanao na mazingira ambayo uko, ni uovu ambao umeufanya ukafungua milango ambayo shetani akakuataki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Yeye bado anatambua wewe ni mtoto wake. Haleluya.
Sasa ni mtoto wake, unapokosea rudi mbele za Mungu, nyenyekea. Bwana Yesu asaidie sana. Jishushe, anza upya. Haleluya. Na anza yako upya iwe kweli ambayo Mungu anaijua. Haleluya. Ongeze tena Bwana makofi. Mungu anawatazama sana watu wake, na mwanadamu wa kweli ukitaka umjue vizuri ni wakati wa shida yake, na pia ukitaka umjue vizuri yukoje ni wakati wa mafanikio yake. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio, huyo ndio mwanadamu. Ukitaka umjue kweli huyo mwanadamu ana msimamo gani, ni wakati wa shida yake. Bwana Yesu asaidie sana. Na wengine shida zinawafanya watende maovu zaidi, na kuna nyakati nyingine wengine pia matokeo yale mema yanawafanya wafanye maovu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Aliyebanwa kiuchumi na mambo mengine atafanya maovu yake kwa kutafuta miungu ingine, waganga wa kienyeji na watu wengine wanaowaamini zaidi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Na wale wenye mafanikio zaidi nao wanaweza mafanikio yale wakayatumia kufanya uovu ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nyakati zote uko katika nyakati za kuwindwa na shetani. Wakati wa mabaya shetani atakuwinda zaidi, wakati wa mema pia shetani atakutafuta. Kwa hiyo tunaona ni watoto ambao inatakiwa tukae kwa unyenyekevu chini ya wingu la Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ongeze Bwana makofi. Hata wewe ambao unanitazama majira haya, kuna wakati unalia kwa vita ambayo uko nayo, na Mungu yuko tayari kukuponya kabisa. Haleluya. Kukubariki kabisa. Lakini kuna muda Mungu atakuinua, utasahau yale mabaya na mateso ya shetani, ukamziaki Mwenyezi Mungu tena. Haleluya. Mwanadamu kuna wakati atanyenyekea sana akiwa na shida, lakini shida itakapoisha anarudi kwenye uovu. Haleluya. Na kuna wakati wale ambao wako katika viwango vizuri watanyenyekea sana kwa Mungu, lakini katika hali ya unafiki ndani yao. Bwana Yesu tusaidie sana. Wangapi wananielewa majina? Kwa hiyo kuna namna inatakiwa watu wa Mungu tuamue. Mungu wa baraka akikubariki na akikufungulia milango, kwanza lazima aondoe vile vibaya vyote. Haleluya. Ikiwemo vya kwako na wale waliokutendea pia, awaweke pembeni ili akufinyange upya. Haleluya. Ili anapoachilia uponyaji wake na baraka zake ziendelee kuwa mahali patakatifu. Haleluya. Wangapi wananielewa majira haya? Ndio, kwa sababu uponyaji wa Mungu ni fahari yake Mwenyezi Mungu, sio fahari ya wengine. Baraka za Mwenyezi Mungu ni fahari yake Mwenyezi Mungu kukuona wewe unabarikiwa. Haleluya. Sio kwa ajili ya kukomoa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Ila fahari yake na baraka yake anayoitoa kwako wewe siku ya leo ishawishi na wengine waamini ya kwamba una Mungu ambaye amekukomboa. Haleluya. Ongeze Bwana makofi. Hiyo vita ya maadui ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya kwako. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atakubariki, usiende kifua mbele kwa ajili ya kuwafanya wengine kama Mungu amewaacha mbali. Haleluya. Pia Mungu bado ana makusudi nao. Haleluya. Na ndio maana Mungu anataka tunyenyekee. Haleluya. Jinsi unavyozidi kujishusha chini kwa unyenyekevu na kuacha njia zako mbaya, ndivyo zidi adui yako anavyozidi kuporomoka. Haleluya. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa sababu atakuwa hana milango ya kukufuata, hana milango ya kukupokonya katika mikono ya Bwana. Sema, e Bwana Yesu, siku ya leo uniongoze katika njia ipasayo